Kuanza safari yako ya kuitafuta hatua ya kwanza baada ya hatua ya awali.
Sifungwi na dagaa Nyasa. Simba kimataifa, mimi sina wasiwasi. Yaani nilijua tutapata matokeo na tunawasubiri hiyo Jumamosi. Tuje tuwatandike vizuri tu.
Watu wanasema Simba walipoondoka hapa na nyinyi mlivyoandamana siku ile, watu wakaamini kwamba Simba haiwezi kwenda kufanya vizuri huko wanapokwenda, lakini Mungu amejalia mmepata magoli mawili na kuanza safari yenu tena.
So kweli kuandamana kwa hapa usije ukasema kwamba eti ndio maana Simba akapata matokeo. Simba ni yuko vizuri kimataifa miaka yote. Yaani Simba kimataifa umtanii. Yaani yeye mashindano yote atafanyaje atafanyaje, lakini kimataifa ndo kunako muingizia hela. Kwa hiyo Simba kimataifa siwezi kusema kwamba eti tuliandamana ndo Simba akafanya vizuri, sio kweli. Simba yuko vizuri kimataifa.
Kwa hiyo tuendelee na Juma Mgunda.
Juma Mgunda atakuwepo kocha kama kocha, na lazima tutamleta mzungu. Wasaidizi watakuwepo wawili, Matola na Juma. Shida iko wapi? Hamna shida.
Makocha anakuwaje wawili sasa saidizi?
Ah, si pesa. Kama pesa haipo inawezekana, kwa nini siwezekane?
Hata kwani mmoja asiondoke?
Hiyo watajua wenyewe bwana. Watajua wenyewe kama ataondoka Juma au ataondoka Matola, watajua wenyewe. Sisi tunataka tu timu yetu ifanye vizuri basi.
Bwana, leo umekuwepo katika dimba la Benjamin Mkapa, umeona mechi. Ulitegemea hiki ambacho ulikiona kwa Yanga alichokifanya?
Yaani mimi nilitegemea Yanga atafunga goli hata 10 kwa sababu wachezaji wao hawa wageni ni wabovu. Yaani imesaidia kipa wao ni mzuri sana hawa Sudani. Yaani nashangaa Yanga wameshindaje kuwapiga hawa goli hata 10? Na wasijitape sana jamani, wasijitape sana Yanga. Mashindano haya ni magumu. Haya tumewazoea wenyewe sisi. Wasipige haya mangoma hayo, kuna kazi huko. Kuna kazi. Nilikuwa nasikiliza mpira wangu wa Simba leo, nilikuwa naona mashambulizi kwa tunashambuliwa sana tu, lakini nashukuru Mungu tumepata matokeo. Kuwafunga goli 4 wana bahati sana kwa sababu wanachezea mechi zao hapa hapa nyumbani, wana mashabiki, wana kila kitu, wanakunywa maji yao, wanalala vitanda vyao. Kwa hiyo yani kwa hawa makundi wanafika, lakini ninavyowaambia kimataifa inatakiwa wakaze huko, wakishatoka wakikutana na timu zile kubwa ambazo tunazozielewa sisi wenyewe, unakutana na Al Ahly, unakutana sijui na TP Mazembe, yani timu kubwa ambazo sisi zilikuwa zinatusumbua na tumewasumbua. Wafanye vizuri, Tanzania itasonga mbele kimpira.
Mayele leo amefunga hat-trick. Una nini la kusema? Nikwambia upige makofi matatu kwa Mayele utafanya hivyo?
Mayele kama Mayele anajulikana, Mayele ni mfungaji.
Nilipiga kwa Makwasako mimi.
Umeona Mayele mfungaji, siwezi kukataa. Alifunga magoli 3, kapewa mpira wake. Yule atabaki kuwa Mayele na atabaki kuwa mfungaji.
Unaamini Mayele anaenda kuwa mfungaji bora wa mashindano ya kimataifa? Sababu tunaona mashindano ya kimataifa magoli mengi mtu kazidi 7, 9. Mayele mpaka sasa ana 3.
Siwezi kuamini kwamba atakuwa mfungaji bora. Jamani, hii ni klabu bingwa. Hii ni klabu bingwa, kufunga goli 3 unakutana na watu huko hatari.
Ndio hivyo kishafunga.
Ah, ni vibonde tu amekutana nao, hana lolote bwana.
Ndio kibonde ndio akija. Bwana, mimi nasema kwamba kibonde anapokuja ndio unamkandamiza. Sisi Mayele kama hakuna asemjua. Mayele tulicheza sisi na Simba juzi tu, Mayele kapiga goli 2 peke yake. Mayele mpaka yani peke yake Mayele kapiga goli 2.
Sawa.
Umeona sasa Mayele moto wake ula ushikiki. Mayele sasa hivi kashaanza na goli 3. Tukirudiana nao tunapiga tena Mayele goli 3. Sisi mpaka tunamaliza klabu bingwa iwe tutoke wapi tutoke wapi, Mayele ndo mfungaji bora. Atafunga hata magoli 12.
Kwa mtalipa ile ya goli bora la Afrika, nyinyi mtakuwa wachezaji bora la Afrika.
Sisi hiyo goli bora la Afrika watachagua wenyewe. Kwa yale magoli 8 anayofunga Mayele katika ligi hii, watachagua mwenyewe goli bora lipi. Lakini Mayele kwamba ni mfungaji bora katika hii klabu bingwa. Ni hat-trick ya kwanza kufungwa na Yanga hapa, na klabu bingwa ni timu ya Yanga ndio iliyoshinda katika zote unazoziona wewe. Leo tumeshinda 3. Mayele anayokuja anampigia mtu tena 2 3. Kwa hiyo mpaka ligi inaisha Mayele atakuwa na goli zake 8 9 mpaka 10.
Mimi nilikuwa nataka tuendelee na hili hapa. Bwana Moses Phiri inaonekana kama naye pia ameenda kufunga goli bora ambalo alifunga goli Pape Ousmane Sakho na likachukua tuzo ya goli bora Afrika.
Nilimsahau huyo.
Unaizungumziaje klabu ya soka ya Simba? Maana magoli haya yamekuwa kama yakijirudia hivi.
Amewafunga wa Malawi, wacheza kwasa kwasa.
Haya.
Kwa sisi umeona bwana, kama Phiri alifunga huko goli 1.
Nilisahau, umenikumbusha.
Sawa, sisi tunataka Tanzania tuwe tunaondoka hivi hivi. Kama amefunga Phiri kwake yeye huko Ni heri kwake yeye. Lakini sisi tunazungumzia hapa, mimi macho niliona katika macho yangu, mboni yangu, nimemwona Dennis Nkane. Vipi hamtaki kumzungumzia Dennis Nkane? Wonder Kid, mtoto mwenye miaka 19 anafanya maajabu ya dunia. Dennis Nkane ni mtoto anaweza kucheza hata Real Madrid au Manchester City. Ni mchezaji ambaye hata Diamond Platnumz alisema tuwakuze wachezaji wetu ili tuwauze kwa bei kubwa huko Ulaya. Je, nyinyi waandishi wa habari hamwezi mkamkuza Dennis Nkane akapata soko Real Madrid? Ni mchezaji ambaye ni mdogo katika mashindano haya kuliko wote, ana miaka 19 lakini anafanya vitu vya ajabu duniani. Kwa hiyo nyinyi nawaombeni waandishi wa habari mumkuze Dennis Nkane ni nane. Ukiacha Mayele anakuja Dennis Nkane, Kibwana Shomari na watoto wadogo. Kwa hiyo tunavyosema Yanga hii ni tamu kuliko sukari.
Bwana asante.
Asante sana.
Ndugu wa Faisal.
Morogoro Faisal atahojiwa, anza na Madamu Yanga. Anza na Madamu Yanga Morogoro.
Hapa kuna mama Faisal
Anza na Madamu Yanga kwanza, atamaliza Faisal.
Sawa.
Madamu Yanga mimi kutoka Morogoro mji kasoro bahari.
katoka Morogoro, poa mzima, shwari kabisa.
Bwana hongera vipi? Shwari. Ulisema una zawadi ya Faisal Salum na leo Faisal amefunga goli la kwanza.
Huyu hapa, huyu hapa yupo mgongoni, nimembeba dakika zote 90. Nimembeba Faisal nyuma ya mgongo wangu. Naweza kusema kwamba Faisal niliahidi ahadi nilitoa mechi ya Azam dhidi ya Yanga, nilitoa ahadi kwamba Faisal Salum baada ya hii mechi anitafute.
Nitampa zawadi.
Faisal Salum kokote alipo, mimi Tris anitafute, natumia Tris Kali Instagram, anitumie account namba yake, kwa sababu naweza kusema amezidi kunifurahisha kwa kutupia goli pia leo, goli la ushindi.
Sawa.
Na pia kabla ya mechi nilitanguliza kusema haya maneno kwamba leo, mechi ya leo, weekend ya leo kuna hat-trick. Nadhani mmeiona, na nilitanguliza kusema kwamba leo kuna hat-trick imetokea, na leo Faisal amezidi, yani kwenye ile zawadi yake nilomwekea. Ndugu waandishi, nimeongeza fungu lingine.
Imezidi.
Naomba account number ya Faisal Salum.
Kuna watu wanasema mmecheza na vibonde, una nini la kuambia?
Wacheze nao wao.
Maneno tu hayo.
Hayo ni maneno ya mkosaji.
Hata kwenye kanga yapo. Hata kwenye kanga.
Kama wao wamecheza na watu wakubwa, mbona wamepata goli 2? Sisi tumepiga 4. Na inaweza kusema goli 7 kwa sababu zote zimeingia nyavuni, sema 3 zilikuwa za offside. Alafu utasema nimecheza na vibonde, nimefunga goli 7. Mipira 7 imetikisa nyavu, utasema nimecheza na kibonde. Hebu naomba ni muwe serious bana. Sijacheza na kibonde mimi.
Wanasema wameingia jana usiku saa 5, hawajafanya mazoezi. Leo wameshuka uwanjani. Ndio maana imechangia kupoteza mchezo huu.
Sio shida zetu. Kwani sisi tuliwatuma waingie leo usiku? Hatukuwatuma. Ni shida zao wao na miundombinu yao wao wenyewe kushinda kutengeneza miundombinu bora kufika Tanzania kwa wakati. Kwa hiyo wao kufika saa 7 usiku, kufika saa 4, mimi kama mwananchi hayanihusu. Cha umuhimu ninachokisema, kuna mechi ya marudiano. Kama wao hawakupata muda wa kupumzika mechi hii, basi watufunge mechi ijayo. Na kama watatufunga mechi ya marudiano, mimi unitoe roho yangu. Naweka leo hii kama nilivyoweka ahadi ya Faisal Salum, leo tena narudia kuweka ahadi. Kama watatufunga mechi ya marudiano, munitoe roho.
Sasa sawa. Moses Phiri naye kwa amefunga, unaambia amefunga goli bora kabisa. Huenda likawa ni goli bora la wiki. Ndio wanaposema wao. Mimi sijaliona.
Goli bora la nini?
Wao ndio wanasema la wiki katika mashindano haya. Mimi sijaliona, waliona sasa.
Nikuulize swali. Goli bora la mwaka msimu uliopita amechukua nani?
Sisako
Goli bora la mwaka ligi kuu naongelea, naomba niongelee kwanza. Kachukua nani?
Mayele kafunga hat-trick.
Na leo kafanya nini? Basi jibu unalo. Kwa hiyo huwezi ukasema goli moja la mtu likachukua goli bora la wiki wakati kuna mwanaume. Yule ni mwanaume. Mnaelewa? Mwanaume hashindanishwi na wavulana. Fiston Kalala Mayele ni mwanaume. Sakho atabaki kuwa mvulana kwa Mayele. Kwa hiyo jibu mnalo. Goli bora sisi tunahesabia ni Mayele na magoli yake 3. Kigoli kimoja kikatusumbua sisi kwenye magoli 3. Hebu atuache kidogo.
Unaona ndio safari ya Yanga kuelekea katika hatua ya nusu finali, hatua ya makundi ambavyo wenyewe walivyoahidi.
Yani hapa, yani kama ni mtoto ndo amelia ng'aa, ndo kwanza amezaliwa. Yani mtoto leo ndo kazaliwa. Hatitiki mshaiona? Kama wao wanaume watuonyesha hatitiki yao. Tushafunga na mechi za marudiano tunawatia tena. Tena goli zaidi ya hizi, goli 4. Goli 4 usifanye mchezo. Mtoto anaanza form 4 mpaka anamaliza. Na cheti anaondoka nacho. Alafu mtofanyisha na goli moja. Yaani huyo alifunga magoli mawili, sasa mtoto amefanya mtihani form 2 afu akafeli.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wenzako wa Yanga.
Yanga raha jamani, nyie ambao ni makolo, karibuni Yanga. Mnaniona nilivyopendeza? Mnaniona nilivyopendeza? Karibuni Yanga, msishabikie makolo jamani. Njoeni Yanga, kuna raha. Yanga kuna raha. Huwezi kukuta mwana Simba kanenepa namna hii, amenona namna hii, hamna. Karibuni Yanga, nawapenda. Asanteni wachezaji wangu kwa kunipa furaha ya weekend. Asanteni sana.
Bana, asante bwana.